Habari za leo, habari za leo. Mimi naitwa Dekanto Bass, Bassman. Kwa leo nimejiandaa 7 kwenye F. Mwendo yake inaenda 1 4 1 5. Watu ya Lingala lelo toza na 7, tozobeta 7 na fa. Ezokende demi temps. Eza simple, vitesse nango eza boye. Yes. Kwa taratibu ni simple sana. Hii natumia position ya minor. Donc eza simple. Na utilisé beaucoup, j'ai beaucoup utilisé position ya mineur. Donc par exemple minor ya kwenye F, namba ya sita, 1 2 3 4 5 6. Donc D minor. Watu wa Lingala F, fa, nombre 6, 1 2 3 4 5 6 6, donc eza mineur, ré mineur. Naanda taratibu. D, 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 D. Donc ukipata position ya minor, D minor ni kawaida. Donc ukipiga tu ukishapata position bom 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 bom, sema iko ndani ya position hii. Taratibu.
Vizuri, unaweza kuongeza pia wewe tu, hata bila sawa, sawa, wewe tu, wewe tu, kitu kimoja. Sasa portion hii sasa ukipiga na portion hii kule kupata 7 utakuwa na ngumu ya kurudi, itakuwa ngumu kurudi. Ndio maana tunapiga portion ya minor au tunapiga hapa portion ya media kuweza position ya majeur, tunapita na position ya minor. Tunaanza na msapi huo na kidole hii portion ya minor. Tukianza hapa kidole hii portion inaanza portion ya media. Unaona? T T T T T P T T T da da P U P D P P da B ba ba P P P. Sasa huwezi kupiga hivi, lazima upige na kiki, ndio maana tunapiga T T kiki kwa ajili ya kujaza spika kubwa. Spika kubwa na jana hii nyuzi ya juu hii ndio inajaza. Unasikia nyimbo ya Diamond na jam hii nyuzi ya juu. T T T T. Nao sasa na nipige sasa mchanganyiko kama kawaida, uone jinsi ya kuingiza kwenye seben. So huwezi kupiga hii mwanzo mwisho, upige tu hivi haipendezi. Unapiga vitu zako, hiyo inakwenda kuingiza tu na muda fulani itapendeza. Kwa mfano.